Tazama Bwana Sifuna alipomsuta Rais Ruto.
Never tried. They are forcing us to accept a position without ever trying to persuade us. Let us have a debate between these characters who sing two-term and those of us who believe that William Ruto does not deserve an extra day in office. Let us have, you can host the debate wherever it is you want. Hey, let's go to Catholic University or the University of Nairobi. Point by point, tell us why that criminal who kills young people deserves to continue as president of the Republic of Kenya. It's that simple. And allow us to also persuade you that we can actually build a country, a government that respects human rights, a government that respects the dignity of the people of Kenya, a government that does not have to kill anyone in order to perpetuate itself in power. We are ready for that debate. Are you prepared for that debate? Or have you decided that you are going with goons and that is the entire argument? So we want to condemn in the strongest terms what has happened, what happened to Senator Osotsi. We are grateful that he is okay and that this afternoon he gets to go home to his family. But we want to say without any fear that the person responsible for these goons has been identified by the people of Kisumu.
Huyu ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akimsuta Bwana Rais. Naye Methu hakumwacha kule Nyandarua. Tazama.
Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi.
Haya, hali si hali. Naye aliyekuwa naibu wa rais Gachagua hakumweka Bwana Rais.
President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii, create peace with this community, tafuta urafiki na hii jamii, usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo, eh? Because Rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu, tukakupatia kura zetu. Tafadhali na kuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us.
Rais alidhalilishwa sana kule Nyandarua kwa matanga ya aliyekuwa mbunge Bwana Kirahayo. Gachagua alisema alimsomea rais hadi akanywa maji chupa 16. Chupa 16. Rais alipewa stress kule. Tazama.
Nitamwalika jamaa moja, yaani yeye ni spokesperson wa jamii. Aliangalia Ruto kwa macho akamsomea. Nadhani Ruto hajalala tangu akutane na Riggy G upande wa
Huu ndio ulikuwa mwonekano wa rais kule Nyandarua.
Sasa pale mlimani nimemkalia ngumu, analia kama panya imeshikwa na mtego, si ndio? Juzi amekuja hapo mlimani amekuta mwenye boma, si ndio? Kuna boma haina mzee.
Baada ya matanga Nyandarua, rais pia alisema enough is enough na akawajibu wapinzani wake. Tazama alivyowaambia.
Si mnajua kuna majamaa wanajaribu kushindana na mimi, wale majamaa wa matusi, wale wa ukabila. Kwanza wale wako na pepo chafu ya ukabila, wanataka kutugawanya kwa misingi ya ukabila. Watu wa matusi na chuki na vitimbi na sarakasi, hata wakikuja hapa Voi hakuna kitu watasema. Hawatawaambia mambo ya barabara, hawajui kupanga soko, hawajui kupanga affordable housing, hawajui kupanga stadium.
Watakuja one term, Kasongo must go. Sasa mimi niwauliza, kwani wale watu wanatupima na ufala kiasi gani?
Sasa penye imefikia itabidi Bwana Rais kama kiongozi wa taifa nzima asimame kuunganisha Wakenya kabla mambo hajaharibika kabisa.